Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwa jina naitwa Angel Mlokozi. Kwa sasa hivi najisikia vizuri, lakini before nilikuwa nahisi kama nimepata mshtuko fulani hivi because after seeing what I've never seen. Ni kama ni kitu ambacho sijawahi kuona maishani, no. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa tunaendelea vizuri, kila mtu yuko salama, tunamshukuru Mungu. Ni mali tu wanafunzi ndio tumeungua, lakini kila mtu kwa sasa yuko vizuri, yuko salama, hakuna aliyeumia, hakuna aliyeungua, sote tunamshukuru Mungu. Tulikuwa darasani muda mapumziko ya kawaida tu, ikifika mida ya saa 3 natoka nje kwa ajili ya mapumziko. Sasa muda huo huo inabidi muda ambao tulibidi turudi darasani ndio tukio la moto likatokea. Watu walikuwa madarasani, bahati nzuri hakuna mtu aliyekuwa bwenini, ndio maana hakuna mtu aliyedhurika kwa kuungua. Bali tu mali za wanafunzi zimepata matatizo.
Sema tukasikia sauti ya moto. Ndo tukaja huku kukimbia, tukakuta ushashika nanili domu la kwanza. Kwa hiyo ile tunaokoa ukashika domu la pili. Tumeokoa za, yani si ni gorofa, tumeokoa za chini, za juu zote zimeteketea. Tumechelewa, tumekuta mabweni ya juu yote yameteketea, mali zote zimeungua, lakini ya chini ndo tumeokoa.
Nimetoka ndani kuangalia kuna shida gani, labda wameona kitu huko darasani kimewashtua. Kwa hiyo nilivyotoka nje nikaangaliana na moto kwenye bweni lingine ambalo limeangaliana na la kwangu. Kwa hiyo sasa wakawa wameshakimbia na wavulana wameshafika pale, nikachukua funguo kukimbia kufungua lile bweni, wakabeba vifaa vya kuzima moto, nikawa nawahamasisha kubeba mchanga, wakaleta mchanga, tukawa tunajaribu kuzima, lakini moto ukatushinda nguvu. Tukajaribu kupambana kupiga simu kuweza kupata msaada kwenye vyombo husika. Kwa hiyo walivyopatikana wakatuambia wanakuja, tukaendelea kusubiri, moto ukaendelea kuwaka. Kwa hiyo tukaweza kunusuru mabweni ya chini, kutoa magodoro ya wanafunzi na bweni lingine ambalo limeangaliana na hilo lililoungua. Wengine wakawa wanazimia, kwa hiyo tukakusanya waliozimia tukawaweka sehemu moja. Magari yaliyokuwepo yakatoa msaada wa kupeleka wanafunzi hospitali. Wengine tumebaki nao hapa, wakatupigia simu kule hospitali kwamba wanakuja huku, wanafunzi wengine wasiondoke hapa. Kwa hiyo gari limekuja hapa, wakaweza kutoa msaada hapa, wanafunzi wanaendelea vizuri.
Jina anaitwa mkaguzi msaidizi Frank Daniel Samba ambaye ni msaidizi wa mkuu wa upelelezi wilaya Bukoba. Tulipata taarifa kwamba hapa shuleni, shule ya sekondari Kwa Uso, bweni linaungua moto. Kwa hiyo mimi kwa sababu niko zamu, ilibidi ni wasiliane na wenzangu wa fire kwa ajili ya kuja eneo la tukio. Tuliondoka wote, lakini tulipofika njiani gari ya fire ilipata breakdown. Kwa hiyo ikabidi tuagize gari nyingine, na baada ya kuagiza gari nyingine sisi tulitangulia na baadhi ya wenzetu kutoka maeneo ya karibu hapa magereza. Tulifika eneo la tukio, tukajaribu kusaidiana nao kwa ajili ya kutoa wananchi wakazi wa eneo wanaozunguka eneo hili, na tulivyowatoa tulikuwa tunataka tuhakikisha kwamba tunaobaki humu ndani wote tuko salama. Hatukuweza kujua mwananchi mwenye nia nzuri na nia mbaya, wote tuliweza kuwatoa ili tubaki sisi wenyewe zimamoto pamoja na magereza. Kwa hiyo tujaribu sana kushirikiana na wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kuweza kusogeza baadhi ya vitu ambavyo viko karibu na maeneo ya bwenini ambapo bweni lilikuwa linaungua moto, na mwishowe fire walipofika na kuweza kufanya kazi yao ya kuzima moto.
Naitwa mkaguzi wa zimamoto Thomas Majuto, ni ofisa operation mkoa wa Kagera, lakini na mkaimu afande RFO ambaye hayupo. Yuko. Mnamo majira saa 3:35 tulipata taarifa ya tukio la moto shule ya sekondari Kwa Uso, na tukamobilize magari, gari la kwanza, lakini kabla ya kufika kwenye eneo la tukio likawa limepata breakdown, na baadaye tukamobilize gari la pili ambalo limefika kwenye eneo la tukio nakuta bweni moja lenye ghorofa moja linaungua, na eneo lililoathirika ni floor ya kwanza ya jengo hili, floor ya chini imesalimika. Kwa hiyo baada ya kuzima moto huo, hatua za uchunguzi sasa hivi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio la moto huu.
Kwa mujibu wa washuhuda waliokuwepo wanasema moto umeanzia floor ya kwanza jengo hili na umekuta ukiwaka juu. Kwa hiyo sisi tutaanzia hapo ili kubaini chanzo halisi cha moto huo ni nini. Lakini mpaka sasa hatuna taarifa yote ya kifo wala majeruhi, isipokuwa tu kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamepata mshtuko baada ya kuona mali zao zinateketea ndani ya bweni. Lakini changamoto ambayo tumepata kwenye eneo hili ni kwamba taarifa tumepata saa 3:35, lakini baada ya kufika eneo la tukio tumeambiwa kwamba moto umeanza majira saa 3:15 mpaka 16. Kwa hiyo kuna zaidi ya robo saa ambayo imechelewa kupata taarifa. Lakini pia barabara ya kuja huku nayo ni changamoto, lakini at least tumefika kwa gari ile ambalo pia bado imefika eneo la tukio.
Subscribe Mwananchi Digital.